Mwananchi, gazeti la Raia Mwema, la Raia Tanzania, lakini pia na gazeti la The Citizen ambalo huandika habari zake kwa Kiingereza. Kwa kwanza tuliangazie gazeti la Jambo Leo kwa siku ya leo, linasema Rais Magufuli aungwa mkono, ni mkakati wake wa kufuta chipukizi. Habari picha ikimwonyesha Shehe wa BAKWATA wilaya ya Chato Hassan Isa Munubi akiongoza dua ya kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli pamoja na mkewe Mama Janeti Magufuli nje ya msikiti wa Omar bin Khattab Chato mkoani Geita jana. Ni habari hiyo ambayo utaipata katika gazeti hili la Jambo Leo. Lakini habari nyingine ikisema CCM yapuuza utafiti, yasema hawana imani nao. Haya ni ukurasa wa 3, utaipata habari hii kwa zaidi kabisa. Lakini picha ndogo hapa ikimwonyesha msemaji wa CCM ambaye ni Ole Sendeka. Lakini habari ya tofauti ukurasa huu wa mbele inasema kwamba watu 100 hubadili damu Muhimbili kila siku, nayo ni ukurasa wa 3. Lakini habari nyingine ikisema JPM hatembelea msikiti na makanisa, Zuma akumbushiwa kesi ya ubakaji Afrika Kusini, lakini mashabiki kuingia bure mechi za Yanga. Nini ambacho kimejiri? Kana mimi katika kupata zile habari za michezo na burudani nitakufahamisha zaidi ni katika ukurasa wa 24. Lakini ukurasa wa ndani katika gazeti hili la Jambo Leo ukurasa wake wa pili ni habari inayosema Magufuli atembelea msikiti na makanisa. Rais Dr. John Magufuli amefanya ziara katika msikiti wa Omar bin Khattab na makanisa mjini Chato mkoani Geita, ambapo amerejea wito wa kuwasihi wa Tanzania kuliombea amani na utulivu taifa bila kujali tofauti za dini, makabila wala kanda wanazotoka, huku akisisitiza asiyefanya kazi na asile. Alitoa ujumbe baada ya kusali ibada ya Jumapili katika kanisa Katoliki parokia ya Bikira Maria Chato na baadaye kutembelea kanisa la Anglikana la Mtakatifu Stefano, kanisa la African Inland Church na kumaliza katika msikiti wa Omar bin Khattab mjini hapo. Dr. Magufuli alisema pamoja na kuombea amani na utulivu, Watanzania hawana budi kutekeleza kwa vitendo mabadiliko matakatifu ya Biblia yanayosema asiyefanya kazi na asile, kwa kuhakikisha kila mmoja anafanya kazi kwa juhudi na maarifa ili kuhakikisha maendeleo ya taifa yanapatikana. Lakini ukurasa huu wa pili inasema mwanamke na mtoto wakutwa wamekufa mlimani. Nikusomee tu kwa uchache, ikisema mwanamke mmoja Rosie Joseph mwenye umri wa miaka 32 mkazi wa wilayani Chato mkoani Geita na mtoto wake mwenye umri unaokadiriwa kufikia miaka 5 wamekutwa wamekufa katika mlimani uliopo kijiji cha Nafuba ndani ya eneo la Ziwa Victoria wilayani Bunda mkoani Mara. Ofisa mtendaji wa kijiji cha Nafuba wilayani humo Zakaria Kachimu alisema tukio hilo lilitokea juzi saa 9 mchana katika eneo la mlima huo baada ya wananchi waliokuwa wakipita eneo hilo kuona kwanza mwili wa mwanamke huyo na kwamba haijulikani sababu za vifo hivyo. Alisema baadaye wananchi walibaini mtoto wake akiwa pia amekufa katika eneo jingine. Mwanamke huyo alifika kisiwani hapa Julai 25 akiwa na mtoto mdogo wa kiume aliyejulikana kwa jina la Kababu. Alisema anatafuta kazi ya kuhudumia kwenye mgahawa. Kamanda wa polisi mkoani Mara, kamishna msaidizi wa polisi Ramadhani Nyazi alithibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa upelelezi bado unaendelea kujua chanzo cha vifo hivyo. Ni ukurasa wa pili. Lakini ukurasa wa tatu wa gazeti hili, watu 100 hubadili damu Muhimbili kila siku. Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imesema hupokea wastani wa wagonjwa 100 wanaofikia kubadilisha damu huku ikikabiliwa na deni linalofikia shilingi bilioni 13. Kaimu mkurugenzi wa Muhimbili Profesa Lawrence Maseru alisema hayo jana alipokuwa akihojiwa na kituo cha Azam Television katika kipindi cha mahojiano cha Funguka. Takwimu zinaonyesha kila siku Muhimbili hupokea wagonjwa zaidi ya 100 wanaofika kubadili damu kutokana na matatizo ya figo. Kutokana na hali hiyo, jitihada zinahitajika kutatua changamoto hiyo na hasa kwa kutibu ugonjwa Huo nchini. Profesa Maseru alisema iwapo watafanikiwa kupata wataalamu wa kutosha wataweza kutibu maradhi ya figo kwa kubadilisha hivyo kupunguza zaidi ya 40% ya gharama zinazotumika kupeleka wagonjwa katika hospitali za nje ya nchi. Lakini habari nyingine anasema CCM yapuuza utafiti. Ni Chama cha Mapinduzi CCM kimesema hakina imani na matokeo ya utafiti wa usawa katika jamii za Afrika Mashariki ulioainisha Watanzania kutoiamini taasisi ya rais na kudai watafiti hao wana lengo ovu. Ripoti ya utafiti huo uliofanywa mwaka jana ilizinduliwa mwishoni mwa wiki na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira January Makamba, ikionyesha usawa katika jamii za Afrika Mashariki. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, ni vigumu kueleza namna wananchi watakavyotatua changamoto zinazowakabili kuleta mabadiliko chanya katika maisha yao bila kuangalia imani yao kwa taasisi mbalimbali ikiwemo ya rais. Akizungumza na gazeti hili jana jijini Dar es Salaam, msemaji wa CCM Christopher Ole Sendeka amesema walitoa ripoti hiyo kuwa ni matapeli, waliotoa ripoti hiyo kuwa ni matapeli, akieleza hakuna taasisi inayoweza kutoa ripoti kama hiyo katika muda mfupi wa uongozi wa rais aliye madarakani, na mnukuu akisema, sijaona ripoti hiyo, lakini hakuna taasisi inayoweza kutoa utafiti huo katika kipindi kifupi, na kusema Watanzania hawana imani na taasisi za rais. Alisema hivyo ambaye ni msemaji wa CCM Ole Sendeka. Lakini ukurasa wa 4 katika gazeti hili ikisema Rais Magufuli aungwa mkono. Nikusomee tu kwa uchache, ikisema wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wamekutwa na mitizamo tofauti kuhusu kauli ya mwenyekiti wa chama hicho Rais John Magufuli kutaka kurekebisha chama hicho pamoja na kutaka kufutwa kwa chipukizi, huku wengi wakimuunga mkono. Wakizungumza na waandishi wa gazeti hili kwa nyakati tofauti, baadhi ya wanachama walisema wanamuunga mkono dhana ya mwenyekiti kurekebisha chama hicho na kwamba sababu za awali za baadhi ya mambo kuwepo sasa hazipo, hivyo yanaweza kubadilishwa. Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam Ramadhani Madabida alisema kimsingi anaunga mkono uamuzi huo, kwani sababu ambazo zinachangia wawepo kipindi cha nyuma hazipo kwa sasa. Ni ukurasa wa 4. Lakini ukurasa wa 5 inasema Zanzibar ina kiwango cha chini unyonyeshaji. Ni UNICEF wakitoa taarifa hiyo ambayo inasema shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limebaini visiwa vya Zanzibar kuwa na kiwango cha chini cha watoto wanaonyonyeshwa maziwa ya mama pekee katika miezi 6 ya kwanza tangu kuzaliwa. Kwa muhimu wa UNICEF kuwa kuna umuhimu wa Tanzania kuongeza juhudi katika kuweka mikakati ya kuboresha unyonyeshaji kwa watoto baada ya kuzaliwa hadi kufikia miaka 2. Alitoa salamu za kilele cha wiki ya unyonyeshaji duniani iliyoadhimishwa katika kijiji cha Mwera, wilaya ya Kati Unguja. Ofisa lishe kutoka UNICEF Dar es Salaam Elizabeth Macha alisema utafiti wa 2014 unaonyesha ni mtoto mmoja kati ya wawili wenye umri hadi kufikia miezi 23 wanaonyonyeshwa baada ya kuzaliwa nchini, na mnukuu akisema watoto wanaonyonyeshwa maziwa ya mama pekee Zanzibar kwa Unguja ni 20%, wakati Pemba ina 10%, alisema Macha. Ni taarifa inahusiana na Zanzibar ina kiwango cha chini unyonyeshaji. Lakini serikali yasitisha bomoa bomoa wilayani Kyela, na viongozi wa dini wa waasa wanasiasa. Viongozi wa dini mkoani Mwanza wamewaonya viongozi wa kisiasa kutochezea amani, wakiwataka wamtangulize Mungu wanapotekeleza majukumu yao na kufanya siasa bila kusahau kuhubiri imani na utulivu nchini kwa sababu ndiyo msingi wa maendeleo. Kauli hiyo ilitolewa wilayani Misungwi na maaskofu wa kanisa Katoliki kwa majimbo ya Mwanza na Musoma pamoja na viongozi wa madhehebu ya dini ya Kipentekoste na Kiislamu, ambapo pia wamewataka Watanzania kumwombea Rais John Magufuli ili aliongoze taifa kwa uadilifu na haki, akimtanguliza Mungu ili anayoyafanya yawe kwa manufaa ya Tanzania. Ni ukurasa huu wa 5, na hili ni gazeti la Jambo Leo linavyojinadi kwa siku ya leo. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, nalo limejinadi kwa habari inayosema Bavicha yasema tupo tayari kwa ukuta, wasema maandalizi yote yamekamilika, wasisitiza kutorudi nyuma Septemba mosi, waomba ulinzi wa jeshi la polisi. Lakini habari nyingine inasema JPM atembelea makanisa na msikiti, wasisitiza waumini kuombea amani na utulivu. Lakini kuna habari picha hapa ikimwonyesha Rais Dr. John Magufuli akishiriki kuimba wimbo wa amani na kwaya ya kanisa la African Inland Church lililopo Chato mkoani Geita baada ya kuwasili kwenye kanisa hapo jana. Awali Rais Magufuli alisali kwenye kanisa la Katoliki la Bikira Maria parokia ya Chato na kutembelea kanisa la Anglikana na msikiti wa Omar bin Khattab yaliyopo Chato. Lakini habari ya tofauti inasema serikali yaikumbuka shule aliyosoma Dr. Kikwete, nayo ni ukurasa wa pili. Habari ya tofauti nyingine ikisema viongozi wa dini Dar es Salaam kupinga ujangili wa tembo na faru, ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Majira. Lakini kurasa za ndani, ukurasa wake wa pili, habari inasema serikali yaikumbuka shule aliyosoma JPM. Ni kusomee tu ambapo ikisema serikali imetenga shilingi bilioni 33 ili kufanya ukarabati wa shule za sekondari nchini ikiwemo ya ufundi iliyopo jijini Tanga aliyowahi kusoma rais mstaafu wa awamu ya tano Dr. Jakaya Kikwete. Mbali ya kutenga fedha hizo, pia serikali imetenga shilingi bilioni 12 za kununulia vifaa vya maabara kwenye sekondari za kata nchini. Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi Profesa Joyce Ndalichako aliyasema hayo mwishoni mwa wiki baada ya kufanya ziara mkoani humo ili kujionea mafunzo ya walimu wanaojifunza kusimamia utekelezaji wa mtaala mpya na uimarishaji stadi wa kusoma, kuandika na kuhesabu, yani KK. Haya, lakini habari nyingine inasema Samia mgeni rasmi sikukuu ya 88 Lindi kitaifa, ambapo inasema makamu wa rais Samia Suluhu Hassan amewasili mjini Lindi jana mchana akitokea jijini Dar es Salaam kwa njia ya barabara, ambapo leo atakuwa mgeni rasmi katika kilele cha sikukuu ya wakulima 88 kitaifa kwenye viwanja vya Ngongo vilivyopo manispaa ya Lindi. Hassan anatarajiwa kufunga maonyesho hayo kwa niaba ya Rais Dr. John Magufuli. Lakini ukurasa huu wa pili inasema habari nyingine, DC Nzega aonya walimu wasiofaulisha, ni ukurasa wa pili. Lakini ukurasa wa tatu, kamati ya amani ya viongozi wa dini da kuzindua kitabu wakipinga ujangili, kuzinduliwa Agasti 10 na Rais Magufuli. Lakini habari nyingine ikisema mgogoro wa serikali Chadema kujadiliwa Agasti 11. Huu ni ukurasa wa tatu wa gazeti la Majira. Lakini ukurasa wa nne habari ikisema mstahiki meya Kinondoni awapa angalizo wananchi, ambapo mstahiki meya wa manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam Boniface Jacob ametoa agizo kwa wakazi wa manispaa hiyo kuhusu karatasi inayozunguka mitaani inaonyesha sheria mpya za halmashauri ya manispaa hiyo kuonyesha tozo mbalimbali za uegeshaji magari kando ya barabara na gharama zake. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari Dar es Salaam jana, mstahiki Jacob alisema nyaraka hiyo si halali wala rasmi, kwani haina jina la ofisa muidhinishaji kwa niaba au mkurugenzi, saini yake pamoja na tarehe ya kutolewa. Alisema hadi sasa hakuna mkataba ulioingiwa na manispaa wala kikao kilichokaa kupitisha jambo hilo. Hivyo aliomba wananchi wapuuze, wasiwe na hofu na jambo hilo ambalo si halali hadi manispaa itakapowajulisha rasmi. Lakini waziri amwagiza DC na DED Kaliua. Lakini tupo tayari kuwa Kwa ukuta ni Bavicha, ambapo akisema baraza la vijana la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Bavicha limesema maandalizi ya kufanya mikutano maandamano ili kutekeleza kwa vitendo operesheni iliyopewa jina la Umoja wa Kupambana na Udikteta Tanzania UKUTA yamekamilika. Mwenyekiti wa Bavicha Taifa Patrobas Katambi aliyesema hayo Dar es Salaam jana wakati akizungumza na waandishi wa habari. Ni ukurasa wa 4, lakini ukurasa wa 5 inasema sekondari ya Patrick Mission wataja siri ya mafanikio yao. Lakini ofisa kilimo wilaya ya Malinyi asimamishwa. Habari nyingine, wa Tanzania waonywa kuhusu mabadiliko ya teknolojia. Hili ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Uhuru kweli daima nalo linasema utapeli wa kithiri dawa za kuongeza maumbile, lakini DC amtumbua mkuu wa chuo. Ni ukurasa wa 4 utaipata habari hii. Lakini makamu wa rais Samia mgeni rasmi 88 ni ukurasa wa 4. Lakini habari nyingine ikisema viongozi wa dini watunga kitabu kupinga ujangili. Na mtazamaji, habari hii tumeiona kupitia magazeti ambayo nimekusomea. Lakini maaskofu Katoliki waonya wanasiasa, na gazeti hili la Uhuru likiwa limepambwa na habari picha ikimwonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana na askofu wa kanisa la Uzima na Ufufuo Josephat Gwajima wakati wa hafla ya harusi ya naibu waziri wa sheria na katiba mwishoni mwa wiki Dar es Salaam. Ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru. Ukurasa wa pili ni picha tofauti zikiwa zimepamba gazeti hili zikimwonyesha Rais Dr. John Magufuli alipotembelea makanisa.